Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari gani mwanamichezo mwenzangu uliopo ndani ya mipaka ya 255 na wewe ambaye huko nje ya mipaka ya 255. Karibu tuweze kupeana habari na tupeane information kali kuhusiana na zile habari zote za michezo ambazo zimeendelea kugonga vichwa vya habari ndani ya mipaka ya 255 na mipaka ya nje ya 255. Tukiwa katika kipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo, lakini pia tukiwa katika break fupi ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tukiwa tunajiunga na ile michuano ya Mapinduzi Cup kule visiwani Zanzibar. Taarifa kutoka katika makao makuu ya klabu ya Simba inasema uongozi wa klabu ya Simba umethibitisha kuachana na wachezaji wake watatu katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili kwa makubaliano ya pande zote, huku mmoja akitolewa kwa mkopo. Wachezaji ambao wameondoka kwa makubaliano ni Duncan Nyoni na Abdul Samad Kasim, huku goalkeeper Jeremia Kisube akijiunga na Mtibwa Sugar kwa mkopo hadi mwisho wa msimu. Wachezaji hao wamefanya idadi walioondoka kwa makubaliano kuwa watatu baada ya Ibrahim Ajib kujiunga na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC. Klabu ya Simba imeeleza kuwa katika dirisha hili la usajili imejipanga kufanya mabadiliko madogo madogo katika kikosi chao kwa kuongeza wachezaji wachache na kupunguza wachezaji wachache.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.